Sababu nina kitu kama uinjilisti, sababu na nyimbo zangu kama ngapi hivi nimeziandaa na nimeandaa mziki wangu utaitwa Gospel Injilist.
Ndio.
Kuna vitu ambavyo tunaweza tukawa tunavifanya kwenye industry ya mziki wa gospel ambavyo moja ambacho mimi kinakuwa nikikiona sikipendi sana, namuomba Roho Mtakatifu au Mungu atuongoze, sababu unakuta mtu ni biti ambayo imefanyika huku nje anakuja anaifanyia huku kwa Mungu.
Gospel, ndio.
Yaani unapata biti ambayo imeimbia huku na wewe unaileta huku na unaimbia vile vile, unachukua melody unaweka vile vile. Sijui kama tunamtanguliza Mungu au ni Roho Mtakatifu anatuongoza, sababu kuna kitu ambacho wanasema tunaleta udunia ndani ya kanisa au tunaleta udunia ndani ya huduma ya Mungu. Hicho kwangu ndo sikipendi.
Na waimbaji gani ambao hupendi sana kufuatana nao wa gospel? Waimbaji wa aina gani? Sio waimbaji gani, waimbaji wa aina gani?
Hapana, waimbaji wote napenda kufuatana nao sababu hii ni huduma ya Mungu tunafanya.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu amegawa kitu kwa watu tofauti tofauti ambao ndio sisi waimbaji. Kitu ambacho mimi ninacho mwingine hana. Hii yote ni kwamba nini? Ili tufanye huduma ya Mungu iende mbele. Kwa wote mimi yani wote nawapenda na pia nawaombea.
Na ni kitu gani sana ambacho huangalia kabla ya kumshirikisha mwimbaji yoyote kwenye wimbo wako?
Hapana, sababu mimi huwa ninachokifanya namuomba Mungu, Roho Mtakatifu akiniongoza tunafanya.
Ndio.
Siangalii chochote.
Kabisa kabisa. Haya, asante sana. Pengine vipi kuhusiana na mimi sijui kwa sababu pengine labda Paulo na Sila tunasema walicheza mpaka ile milango ya gereza ikafunguka, sio?
Ikafunguka, waliomba.
Mimi ni mpenzi sana kuangalia nyimbo za Injili.
Ndio.
Kwa maana ile iwe ni YouTube, iwe ni wapi, nafuatilia sana.
Ndio.
Lakini sasa unaanza kujikuta maadili kwa mfano kwenye mavazi kama vile yanayumba. Mimi sijui kwa sababu siko kwenye industry ya muziki wa gospel, isipokuwa wewe uko ndani. Kwa hiyo leo unaweza ukatueleza labda pengine mlikaa mkakubaliana hivyo au ni kila mtu anavyoweza kuvaa, ili mradi tu kwamba anamwimbia Bwana. Kuna nguo zingine ambazo ni za kidunia, ukizitazama za kidunia kabisa, unakuta mwanamke amevaa nguo zimebana, lakini ana praise, ana worship, anafanya vile vyote na yuko madhabahuni. Na sijajua kwako wewe hili unalizungumziaje? Japo swala la mavazi pengine sema ni la private la mtu mwenyewe, lakini anaposimama mbele sisi kutuimbia tunamtazama yeye kwanza, lakini pia tunakitazama kile kitu ambacho Mungu alimpa kwa ajili yetu sisi.
Alichokibeba.
Yes, alichokibeba. Ndio.
Ninaweza nikasema special mimi mwenyewe hainipendezi, lakini unajua hiki kipindi tulicho nacho ni kipindi cha neema, watu wanaita. Kwa hiyo hiyo neema ndio inafanya watu wanakuwa wanafanya vitu vyao huku wanafanya huduma ya Mungu.
Kameka, neema ni kwenda kinyume. Yaani maana ya neema, neema ni nini?
Yaani neema maana yake kwamba mtu awe ni muovu, yaani mtu akitenda hata dhambi anaweza akasema kwa jina la Yesu pepo likadondoka.
Pale mimi niseme kitu kimoja, kutoa pepo ni mamlaka ambayo Kristo, nakumbuka Luka 10:19.
Mtu
Yes, ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge nadhani. Lakini swala la kutoa pepo ni Yesu mwenyewe anajidhihirisha.
Ndio.
Sasa hii neema basi mimi leo niwe nivute sigara, niibe, nifanye kile chochote, niuze madawa ya kulevya kwa sababu tuko chini ya neema. Na sitahesabiwa haki kwamba huyu amekosea.
Ndo nakuja huko.
Mungu atanitazamia tu kwamba ni mwanangu yuko chini ya neema, hapana shaka.
Sijamaanisha hivyo kwamba yani hiki kipindi cha neema, yani kwa yule ambaye ni mtenda dhambi, kwa yule ambaye pia ni anamcha Mungu, wote wakijichanganya huwezi ukajua. Kupitia hiyo hiyo pointi watu wameingiza na udunia kwamba unaona kwa mfano kama Marekani mtu anavaa kimini, kisketi, suruali, anaimba, anafanyeje? Mungu anajua moyo wa mtu, angalii mavazi. Lakini pia hiyo ni mbaya. Ukirudi kwenye mila zetu za Kiafrika hatuko hivyo.
Tunakubaliana kwamba Mungu haangalii mavazi, anaangalia moyo peke yake.
Sawa, Mungu angalii mavazi, wanaokuangalia. Una baba na mama, una kaka na dada.
Tukubaliane mimi na wewe kwamba ni kweli Mungu haangalii mavazi.
Ni kweli, lakini jamii tunayoishi nayo.
Kama ni kweli, mbona Kameka umekuja umevaa vizuri? Kama Mungu angalia mavazi, kwa nini usingekuja huko kwenye singlet, pale pengine huko kwenye bukta tu kusema kwamba acha niende, au pengine unapanda madhabahuni huko kwenye bukta, huko kwenye singlet, popote vile, au unaweza ukavua kabisa singlet ukabaki tu kwenye bukta, kwa sababu Bwana angalia mavazi.
Narudi pale pale, tumelelewa na jamii.
Ndio.
Jamii zetu za Kiafrika zina maadili yake. Kwa hiyo mtu aliyelelewa timamu lazima ufate maadili uliolelewa. Na katika sawa tunafanya huduma ya Mungu, pale naenda kuwaimbia ni watu. Siwezi nikaenda nimevaa kaushi, nimevaa nini. Kwa malezi yale ambayo niko nayo, siwezi nikapanda vile.
Lakini
Najua nikipanda bila kaushi nyumbani sijaishinda bila kaushi, au siende siwezi kwenda shuleni nimevaa kaushi. Kwa hiyo lazima niwe smart. Ni mtazamo ambao nimejengewa.
Ndio.
Ingawa Mungu anaangalia moyo wa mtu. Marekani wenzetu wamelelewa hivyo. Kwa sasa huku watu wanachokifanya sasa ndio maana watu tunakuwa tunashangaa.
Mimi niseme kitu kimoja kwamba mimi hii neema watu tusitumie vibaya. Pengine kwa mtazamo wangu mimi.
Sasa.
Yes, neema ni nzuri sana. Neema itusaidie kuishi.